Miongoni mwa michezo iliyochezwa katika dimba la chuoni hapo na kuwakutanisha wanachuo hao ni pamoja na mpira wa miguu, mpira wa pete, kukimbia na magunia, kuvuta kamba, kukimbiza kuku, ikiwa pamoja na mashindano ya baskeli. Wakizungumza mara baada ya mtanange uliokutanisha wanafunzi wa kitengo cha Rulo kati ya wakongwe na wageni chuoni hapo, ulioishia kwa wakongwe kuibuka na ushindi wa bao 3-1 dhidi ya wageni. Baadhi ya wanafunzi walioshiriki wamesema kuwa wakati umefika sasa kwa serikali kurudisha michezo vyuoni ili kuongeza hamasa ya michezo, kwani kuna vipaji vingi vinavyoweza kutumika hata kwa maendeleo ya taifa.
Michezo ni hamasa ambayo kupitia michezo tunaweza tukajenga ule ushirikiano na hivyo tukawa tuna fursa mbalimbali za kimawazo ambazo tunaweza tukabadilishana na hatimaye tukafikia lengo kama sehemu ya maendeleo yetu. Sio kwamba mtu anayejihusisha na michezo anaweza akafanya vibaya kwenye mitihani yake.
Lakini kushindwa sio mwisho wa mafanikio, kwa sababu ukishindwa mara moja, maana yake inabidi ujipange tena, uone matatizo yako wapi, uyarekebishe ili siku nyingine uweze kushinda. Nyingine ni kwamba kuna wanafunzi wengine wako vyuoni wana vipaji, kwa hiyo serikali ingewezekana wangerudisha michezo vyuoni.